Lizi, toka, nimekupiga toka.
Toka Lizi, toka, wewe ni mbishi.
Hapana, mimi sijatoka.
Umetoka. Sawa, tuendelee. Kama ulitoka utatoka.
Haya, ngoja mimi niende kwa baba. Usitutishe na wewe babako. Wewe ni mtu mzima lakini bado unajidekeza kwa wewe babako. Kwanza mmenichelewesha, nilikuwa na miadi yangu kibao.
Yaani wewe na miadi yako. Kazi tu kuna mabwana zako. Hadi kibao au kwa kuna mabwana zako. Na bwana top rafiki yangu.
Shikamoo baba.
Marahaba, vipi dada zako wako wapi?
Wapo kule nyuma wanacheza.
Waite.
Sawa baba. Mnaitwa. Sio kwa ushochoma. Shikamoo baba.
Marahaba, vipi mlikuwa mnafanya nini huko?
Tulikuwa tunacheza baba.
Hebu kaeni hapo tuzungumze.
G, Lizi na Nei, nimewaita hapa niweze kuzungumza nanyi mambo machache yanayoweza kuwagharimu katika maisha yenu kama nitachelewa kuwaambia.
Kumekucha.
Kama mzazi bora na malezi bora ya familia, sina budi kuyaweka haya bayana kabla hamjapoteza mwelekeo wa maisha yenu.
Maanisha nini baba?
Ni wakati sahihi kwa miaka yenu, mpo kwenye kipindi ambacho ni kigumu sana kutokana na mabadiliko yanayotokana na ukuaji.
Baba jamani, tunapoteza mwelekeo gani wakati sisi wanao ni watu wazima sasa hivi?
Ndiyo, inawezekana, japo katika malezi ya hapa nyumbani siamini kama yanaweza kutokea. Lakini ni vyema kujiweka sawa, kufahamu ukweli wote bila kupepesa macho kwa lengo la kuimarisha maisha yenu ya baadaye.
Afu baba, mbona kaka yeye hapa hayupo? Au ulishamweleza haya?